Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu manzee, ndio Paul hapa manzee. Mkicheki leo niko na kafuraha kidogo na bado nimekasirika kidogo. Lakini guys manzee, kama huja subscribe manzee, make sure ume subscribe, make sure ume comment na make sure manzee umeshare kwa hii video kwa wale wenye hawajaipitia bado manzee. So manzee, leo like tumeenda na Brighton, sijui ilikuwa ni Mukuru kwa Njenga ama Njenga kwa Mukuru, something like that. Tumeenda huko hivyo, tulikuwa tumeenda kutafuta dem fulani hapo hivyo. Huyo dem alikuwa anauza samaki. Like huyo dem sijui kama unamjua, kama unasing video za Brighton manze, lazima kuwa mnajua dem, sitamtaja jina hapa. Juu manze, hey, huyu jamaa anajiita pastor. Hiyo familia by the way, hiyo familia ndio maombi yenyewe. Sijui ndio maombi ya Illuminati au maombi gani? Juu hiyo familia ile shida iko nayo. Huyo pastor huyu anajiita pastor baba Steve ama anajiita Steve, bado ni baba Steve na bado anaitwa Steve mwenyewe. So Steve. Hey, leo nimeenda hapo tu manzee kumpea unaona jamii pia mi hata kama mi ni mdogo lakini kuna kitu naweza kuambia na by the way ikusaidia ama kama haiwezi kusaidia by the way, like si lazima juu mi nimeenda tu nimemwambia alikula doza huyo dem tu ile kitu anataka tu ni kuolewa na yeye ama amrudishe pesa yake, lakini huyo jamaa ni msee mwenyewe, ni msee mwenye amesoma sana juu venye amesubaisha huyo dem akaingia box yake tena manzee, guys manzee, hey, huwezi amini. Amekula do lakini amemsubaisha bado anamwambia atamuoa. Sijui amemwambia atakuwa sijui mke wa sijui ni wanne, sijui bibi wengine wako wapi. Sijui wako wapi. Lakini guys, hii story Brighton bado naona akiwa na kazi ngumu. Juu baba Steve anataka Brighton yani like Brighton akuwa anaenda as in anaongea na ana communicate na Brighton, Brighton ana communicate na ODM ati yani hii huu mzee ana make hii story kuwa complicated, lakini najua mwisho wa siku kweli itajulikana. Na huyu mzae mwanajiita pastor, na vile tuliambiwa hapo na mama Steve, huyu mzae si pastor. For real, si pastor. It's not a pastor man. Huyu mtu ni mtu anajifanya ni pastor kwa kulia pesa. Kama ushampea sadaka jua ni pesa ilienda. For real, huyu si pastor. Lakini manzee, huyu jamaa ile tunaweza waambia, huyu jamaa najua ni uongo. Juu mwanamke alikuwa na watu wengi zaidi yake, anamwambia piga huyu mtu ama tukusaidie kumpiga. Hiyo ni uondo tu by the way. Hiyo video mtaipitia hapo kwa Brighton muone venye haki ya mpaka akaniambia nitoke kwa hiyo video niende nikae kando, hataki kuniona, pastor hataki kuniona juu nampea namuuliza maswali zenye hawezi make kujibu. Sijui kama Brighton amewekea ama inakuwaje. Lakini kama hajawekea, make sure umeenda hapo kwake umewatch, uone ile ukweli yenye iko hapo. Hii ni uondo tu, lakini hiyo nini full video iko kwa Brighton. Make sure umeenda hapo umewatch na utajua ni nini imehappen na ni nini tumepitia leo. Juu mwanamke sasa hivi anachoma samaki. Huwezi imagine hata alitumia msee over sijui I think ni kitu kama 400 and something k. Juu alisema mwenyewe alimrushia 30K. Na alikuwa amemtumia kitu kama 500K. Ai. Sasa mimi nipate mwanamke anitumiange hizo pesa jameni, hata mimi niomoke bana. Mtaniacha tu niteseke hivi mpaka lini jameni? So guys manze, kama huja subscribe karibu manze, make sure ume subscribe, make sure ume comment na make sure ume share hiyo video manze kwa wale wenye hawajawatch. Lakini sijasema natafuta mtu. Sijasema natafuta mtu guys. Hiyo tu ilikuwa ni jokes na sijasema natafuta mtu, mimi niko na mtu already na ananipenda na hata mimi nampenda guys. So guys manze, thanks for watching and remember to subscribe. Thanks so much for watching.